Kwanza kabisa tuanze na kusubscribe. Ukisubscribe inakuwa ni njia nyepesi kabisa kuzifikia vipindi vyako mbalimbali vya michezo na kupata habari za burudani na michezo kutokea kule Msimbazi. Kama wewe ni mwana Msimbazi, basi piga makofi juu, kisha shusha like yako hapo na comment yako kubwa. Chama awapa habari da Young African. Chama awapa habari da Young African. Baada ya ukimya mwingi tangu atoke Yanga kwenda Singida Big Star, sasa hivi amerudi kule nyumbani Simba Sport Club. Chama leo kwa mara ya kwanza anazungumza mazito sana kuhusiana na Yanga. Ni mazito gani hayo? Usisahau kusubscribe ili tuendelee kupata habari nyingi zaidi na za uhakika. Chama anasema kuwa yeye ahadi yake kwa Simba juu ya mechi ya dabi ya tarehe 1. Kwanza alikuja Simba kwenye kipindi kigumu cha mwisho kabisa ambacho akashindwa kuipeleka robo finali, lakini kuingia kwake kumewafanya Simba kupata pointi 5, lakini angeingia mapema alikuwa na ahadi ya kuifanya Simba kuingia robo finali ya klabu bingwa African. Lakini kwa sasa yeye nguvu yake kubwa anaitazama dabi, sio hizi mechi zingine zote kama sehemu yake ya mazoezi tu, lakini nguvu kubwa anaitazama dabi. Chama akiwa kama ni mkongwe na mtu wa muda mrefu sana, yani mchezaji wa muda mrefu sana kwenye vilabu karibia vitatu vya Tanzania. Amecheza Simba, akaenda Young African, amekwenda Singida Big Star, kisha amerudi Simba. Anasema kuwa nawatambua vizuri sana Yanga, mipango yao, mikakati yao, na hata kabla hatujaingia uwanjani kuna vitu vingi tunazungumza kwanza kabla ya kuingia uwanjani, na kisha tunapewa majukumu ya nani asimame wapi na nani afanye nini na nani afanye kitu gani. Lakini nje ya hayo, nyuma ya benchi la ufundi huaga kuna vitu vinafanyika juu ya Yanga. Hayo yote mikakati yao naijua. Kwa hiyo mimi nipo kwa sababu tu kuwapa zile siri za ndani kabisa ambazo za Yanga zinasababisha kuifunga Simba. Wakati niko Simba nilikuwa sijui yanayofanyika. Nilikwenda Yanga ili kujua siri inayofanya Yanga ibaki kuwa kileleni. Si kwamba Yanga ina usajili mzuri zaidi au ina usajili mkubwa zaidi. Mechi ni uwanjani, sio benchi, sio nyuma, sio viongozi, bali mechi ni uwanjani. Tukizungumzia Simba Sport Club kwenye dirisha dogo wamesajili wachezaji wazuri sana. Aliendelea kusema Chama. Anasema kuwa tukimzungumzia kama Selemani Mwalimu ni mchezaji mkubwa wa viwango vikubwa sana kwa viwango vya Tanzania au mpira wetu wa Tanzania. Lakini tuna Ribasi Gweye. Tuna wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kushambulia na kurudi nyuma. Lakini nyuma tuna Rushine ambaye mchezaji aliyopita kwenye timu nyingi kubwa. Kwa hivyo mechi ya tarehe 1 ninawahakikishia wana Simba tutafuzu na tutapita kwa kishindo kikubwa sana, kwa maana nawajua wachezaji wangu na sasa nipo kwenye mikakati ya kuwapanga. Mimi sio kocha, lakini nina nafasi kubwa kutokana na uzoefu nilionao juu ya hizi dabi za Kariakoo, na nina experience kubwa sana na dabi. Nitazungumza na mchezaji mmoja mmoja kueleza nini kinafanyika kabla ya timu kuingia uwanjani. Hiko itakuwa ni njia kubwa sana ya kufungua milango na kufuli zao wanazozifunga. Na nautambua vizuri uwanja wa Zanzibar. Ni uwanja mdogo umejifinya. Kwa hiyo hutumia uwanja huo kama udhaifu wa wachezaji wengine, kwa sababu wachezaji wao hawana energy kubwa kwenye viwango vya ubora. Lakini nawatambua wachezaji wa Yanga mmoja badala ya mwingine. Nawatambua vizuri sana wachezaji wote wa Young African, udhaifu wao, mikakati yao na nguvu zao. Tukiwazungumzia wachezaji wa Simba kuanzia safu ya mbele na kuendelea, ni ina safu nzuri kama tutajipanga vizuri na kujituma. Na nashukuru baada ya kurudi Simba nimekutana na wachezaji ambao mimi binafsi nilikuwa nikitamani kukutana nao na kufanya nao kazi. Lakini kwa sasa tupo kwenye nyakati ngumu na nzuri zaidi kuifikia mechi ya dabi ambayo ndio mechi inatutwaga jasho, na ugumu wa dabi huaga inaanza mikakati tukiwa nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Lakini nimekaa Yanga na nawatambua vizuri wachezaji wa Yanga, viongozi na kila mikakati inayopangwa na Yanga huwa naitambua vizuri sana. Kwa hivyo basi mimi nitakwenda kama Sehemu ya benchi la ufundi na sio mchezaji kamili, lakini pia nitakiputa katikati ili kuongoza wachezaji wote kama namba 10 striker na mzoefu. Nje ya uzoefu wangu tu, lakini tayari nazitambua hizi vilabu vitatu ambapo ni Yanga, Singida pamoja na Simba yangu. Na ndio maana nilipokuwa Yanga walikuwa wakinitumia kuniweka benchi mara kwa mara, kwa sababu tu wanajua uhatari wangu uko wapi, wakinidhoofisha nafasi yangu kwamba nilikuwa nikitumikia Yanga, lakini nafsi yangu, mwili upo Yanga, nafsi ilikuwa moja kwa moja Simba, ambaye ndo chama langu kubwa la miaka yote. Na wahakikishia wana Simba, embu tuungane pamoja, tushirikiane kwenda kufanya mabadiliko mapya kabisa na kuivunjavunja timu ya Da Yanga African. Hilo nawaahidi kutoka moyoni kabisa, na nina mipango na mikakati mizuri ambayo naijua vizuri sana hiyo timu. Naomba shusha comment yako hapo, pia usisahau kusubscribe kama unapenda chama lako Simba Sports Club. Hayo ni maneno ya Chama aliyoongea wakati akiwa ametulia na akiwaambia baadhi ya wachezaji juu ya kuelekea dabi, na akisema kabisa kwamba hizi mechi zilizobakia kwake ni kama sehemu ya mazoezi tu, lakini sio dabi kamili, kwamba sasa Chama hawezi kujitoa kwa nguvu, lakini akili yake kubwa anajaribu kutengeneza kikosi ambacho anaweza kukitumia katikati kupata magoli ya kutosha. Dabi ya Kariakoo, mashabiki wasiwe na wasiwasi kabisa. Yeye ana uzoefu mkubwa wa hizi dabi, pia ana uzoefu mkubwa wa Yanga, anaitambua vizuri Yanga, mitego yao, mikakati yao anaijua. Kwa hiyo dabi tutaimaliza mapema sana, na anawaahidi wana Simba msiwe na wasiwasi, yani msiogope, hii dabi ni ya kwetu sote.